Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amepiga marufuku ubomoaji wa nyumba za wananchi kwa kisingizio cha kutekeleza hukumu za mahakama. Badala yake amesema nyumba yoyote kabla haijabomolewa ni lazima kwanza mkuu wa wilaya husika ajiridhishe kama hukumu iliyotolewa ni halali. Makonda ameyasema hayo alipokuwa akimwapisha mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori ofisini kwake jijini Dar es Salaam.
Imekuwepo tabia ndani ya mkoa wetu ya watu kutekeleza hukumu za mahakama na zingine zikiwa hukumu feki na kuwabomolea wananchi nyumba zao kwa hukumu ambazo hazijawa certified na mahakama, jambo ambalo linanyima haki wanyonge na maskini na wengine hata kucheleweshwa kupata nafasi ya kukata rufaa. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kukuapisha wewe, niwaelekeze tu madisi wote. Sasa hivi hakuna mtu anayeruhusiwa kubomoa nyumba bila nyinyi kujiridhisha ya kwamba kweli ana hukumu halali ya mahakama. Kwa hiyo nawaagizeni wakuu wa wilaya, simamieni hilo. Tuanze mwaka 2017 kwa kuendelea kuongeza kasi ya kuwatetea wanyonge hawa. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kubomoa nyumba kama wewe hujalizika. Hakuna polisi kwenda kusimamia zoezi la ubomoaji bila mkuu wangu wa wilaya kujiridhisha ya kwamba kweli wana haki ya kubomoa nyumba, ili tuweze kuondokana na hii adha ambayo tunapambana nayo. Mwisho, nawatakieni Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Na wewe ndio umeanzia pazuri, kwa utakula sikukuu ukiwa na amani, mama atakuwa na furaha. Karibu Ubungo, karibu Dar es Salaam kwa ajili ya kuwatumikia wananchi.
Akitoa neno la shukrani, Makori amesema anaenda katika wilaya hiyo kutekeleza siasa ya kuleta maendeleo kwa wananchi.
Wilaya yetu ya Ubungo kama zilivyo wilaya zingine zinazo changamoto nyingi sana. Wananchi wetu wana mahitaji mengi ya huduma ya maendeleo wanayohitaji. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba viongozi mbalimbali ambao tutakuwa nao katika majukumu haya, ofisi ya mkoa na viongozi wenzangu katika ngazi ya wilaya, ningeomba sana ushirikiano katika kuhakikisha kwamba tunatatua kero na matatizo ya wananchi wetu, kwa sababu ndio la msingi ambalo limefanya tukakabidhiwa majukumu haya. Siasa nzuri ambayo mimi ningependa kwa nafasi hiyo niliyopewa kama mkuu wa wilaya ya Ubungo ni siasa ya kuleta maendeleo, siasa ya kubadilisha maisha ya watu yawe tofauti na yalivyo sasa. Kwa hiyo katika hilo ningependa sana kupata ushirikiano ili tuweze kusonga mbele katika kuwaletea wananchi wetu maendeleo.
Makori anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Humphrey Polepole ambaye hivi karibuni ameteuliwa kuwa katibu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, Itikadi na Uenezi. Peter Edson, Mwananchi Digital.